Hamjambo wanafunzi wangu, na video ya leo inahusu sarufi. Yaani naenda kuzungumzia kuhusu vitenzi. Vitenzi ni maneno yanayoeleza matendo yaliyofanyika, yanayofanyika na yatakayofanyika. Kwa mfano, kuimba, kucheza, kuandika, kulala na kadhalika. Vitenzi huwa na maana mbalimbali kulingana na mnyambuliko wake. Kwa hivyo kuna vitenzi vya aina mbalimbali. Kwanza kuna vitenzi halisi, vitenzi vikuu, vitenzi visaidizi, vitenzi sambamba na vitenzi vishirikishi. Hivyo tutaanza na vitenzi halisi. Vitenzi halisi huashiria kutendeka kwa kitendo. Kitendo hiki huweza kukanushwa pia. Mfano, Paula anasoma gazeti. Neno anasoma hapa ni kitenzi halisi na kitenzi hiki chaweza kukanushwa kwa kusema kuwa Paula hasomi gazeti. Pili, kuna vitenzi vikuu. Ni vitenzi ambavyo hubeba ujumbe muhimu katika sentensi. Mfano, mtoto anasoma. Mara nyingi hukaa peke yake katika sentensi na kutoa taarifa kamili bila ya kuhitaji msaada wa kitenzi kingine. Mfano zaidi, Maria anakula chakula cha jana. Anakula hapa ni kitenzi kikuu. Shamba letu limelimwa lote. Limelimwa pia ni kitenzi kikuu. Tatu, kuna vitenzi visaidizi. Hutoa taarifa kusaidia kitenzi kikuu. Huja kabla ya vitenzi vikuu. Huweza kuongezwa virejeshi na kusaidia kufafanua nomino hiyo ambayo inaongelewa. Mfano, alikuwa anakuja. Alikuwa anakuja, alikuwa ni kitenzi, pia anakuja ni kitenzi. Hivyo, alikuwa ni kitenzi kisaidizi ambacho kimekuja kabla ya kitenzi kikuu anakuja. Na pia kitenzi hiki chaweza kuongezwa kirejeshi. Na badala ya kusema alikuwa, tutasema aliyekuwa anakuja. Aliyekuwa ni kitenzi kisaidizi. Vile vile kuna vitenzi sambamba. Ni vitenzi ambavyo hutokea kwa pamoja katika sentensi ili kutoa ujumbe kamili. Vitenzi vikuu vinapotokea kwa pamoja na vitenzi visaidizi, basi huitwa vitenzi sambamba. Kwa mfano, Maria alikuwa akicheza na paka. Kwenye sentensi hii kuna vitenzi viwili. Alikuwa ni kitenzi kisaidizi, akicheza ni kitenzi kikuu. Hivyo basi vinapotokea kwa pamoja tunasema kuwa ni vitenzi sambamba. Sentensi ya pili, walikuwa wangali wanafua nguo mama alipofika. Hapa kuna vitenzi vitatu. Walikuwa ni kitenzi, wangali ni kitenzi na wanafua pia ni kitenzi. Hivyo basi tutasema kuwa hivi ni vitenzi sambamba. Vitenzi vishirikishi ni vitenzi ambavyo huonyesha uhusiano uliopo wa kiima na sehemu nyingine ya sentensi, yaani uhusiano uliopo wa nomino na maneno mengine katika sentensi. Vitenzi hivi ni vya aina mbili: vitenzi vishirikishi vikamilifu na vitenzi vishirikishi vipungufu. Tuanze na vitenzi vishirikishi vikamilifu. Hivi ni vitenzi ambavyo huchukua viambishi vya nafsi, ngeli, hali au wakati. Tunaposema wakati, tunaongelea wakati uliopo, uliopita, ujao na viambishi vya hali kama vile me. Mfano, tunatumia maneno kama angali na alikuwa. Mfano katika sentensi, mtama ule ungali kwenye jua. Sentensi nyingine, mtoto angali analala.
Vitenzi vishirikishi vipungufu huchukua viambishi vya nafsi ngeli. Vitenzi hivi havichukui viambishi vya wakati na ni kama vile si, ni, yu, ndi. Mfano katika sentensi, mimi ni mwanafunzi wa shule hii. Ni hapa ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Vitenzi hivi vinaitwa vitenzi vishirikishi vipungufu ni kwa sababu havijakamilika. Mfano mwingine, Maria ndiye mwalimu wa Kiswahili. Ndiye hapa ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Mara nyingi mzizi wa ndi hutumika kujulisha msisitizo wa jambo. Huyu si mwanachama. Huyu si mwanachama. Si hapa pia ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Shukran sana kwa wakati wako. Tafadhali niandikie maoni kuhusu video ya leo. Tukutane wakati ujao.